E bwana, mambo ni vipi? Da, tumepokea stori na kisa ambacho kinasikitisha sana. Kiukweli ukikisikiliza mpaka mwisho ni kwamba unaweza ukatoa machozi ama ukaumia sana. Mi binafsi najitahidi tu kusimulia hapa, lakini machozi yanalengalenga kidogo kwenye macho yangu. Kisa hiki kinamhusu jamaa mmoja anayeelezea mateso aliyopatiwa na mwanamke wake ambaye alimuoa ila akamwacha Tanzania na jamaa akazamia zake Dubai kwenda kufanya kazi. Huwezi amini, huyu mwanamke alilala na mwanaume mwingine na kumsaliti jamaa, lakini kilichomuumiza zaidi ni kwamba huyu mwanamke alizaa na mtu mwingine, tena kijana mdogo kuliko hata mume wake. Msikilize jamaa hapa anaanza kwa kuelezea walivyokutana na huyu mwanamke.
Huyu mwanamke nilikutana naye mwaka 2010 mwishoni. Kipindi hicho nilikuwa nimerudi kutoka Dubai. Unajua kazi zetu hizi, nilikuwa nimepata matatizo matatizo kidogo, kwa hiyo nikapigwa bani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nilivyorudi Tanzania nikaona siwezi kukaa bila kazi, nikatafuta kazi, nikawa nafanya kazi jijini pale ndo nilipokutana na huyu msichana. Kutana na huyu msichana pale ndo tukaanzisha mahusiano. Huyu msichana nikaja kumuoa, wakati huo nilikuwa na mke na watoto. Tukatofautiana tu vitu vidogo, nikapata panic tu from nowhere, nikaachana na ule mzazi mwenzangu. Sasa kilichotokea baada ya huyu mwanamke kuanzisha naye mahusiano, ndani ya miezi 6 tu mimi nikafunga naye ndoa, na ndoa ambayo haikuwa na baraka ya upande wa baba yangu. Yaani hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amemkubali huyu mwanamke. Utasema vile labda walikuwa wanajua background yao, lakini mimi ambaye muoaji nilikuwa sijui, kwa sababu nilikuwa naishi mbali, nimetokea from nowhere tu ndio yakatokea hayo. Basi baada ya kuoana na huyu mwanamke tukawa tunakaa Tabata. Sio muda mrefu sana baada ya ndoa, mimi nikapata safari, nikarudi zangu tena Dubai, kwa sababu ule muda ulikuwa ushapita wa ile bani. Sasa niliporudi Dubai, yeye yuko nyumbani kule, kwa sababu baada ya kuwa Tabata mama yake akasema itakuwa sio vizuri wewe ulipe kodi sijui nini na nini, kwa sababu mwenyewe yuko peke yake. Unaona bwana, naomba tu mimi nikae naye hapa kwangu. Nikaona ni jambo zuri, kwa sababu ni mama yake mzazi, nikitegemea ni mama mmoja mwenye busara. Huyu akarudi akaenda kukaa kwa mama yake Kinondoni,
Yes, jamaa aliamini kwamba mke wake yuko salama, si yuko kwa mama yake mzazi bwana. Hii dunia hii mapenzi yanatesa watu sana. Usaliti haufai kabisa. Sema hapa kama kuna mchezo demo alikuwa anamchezea jamaa. Hebu sikiliza.
na nikiwa na imani kabisa kwamba yuko kwa wazazi wake, basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini baadaye mimi nilipokuwa nakaribia kutaka kurudi, nikaona haiwezekani mimi eti nirudi tena nifikie kule kwa mzazi wake, au sio bwana? Nikamwambia mke wangu tafuta nyumba. Akishirikiana na mama yake wakatafuta nyumba Tabata. Mimi ikabidi niliporudi nifikie Tabata, na ile nyumba ametafuta bado mwezi mmoja mimi kurudi, nikafikia Tabata. Nimekaa na yule mwanamke siku 45 Tabata. Siku nilipoondoka tu niliporudi Dubai, kumbe ananizomea, ana plani ya kurudi tena kwao. Sasa huwezi jua walishirikiana na mama yake au la, sijui. Akarudi tena kwao Kinondoni bila mimi kunitaarifu. Lakini mimi kwa uchunguzi wangu nikaja kugundua ndani ya siku 5 toka amehama, nikaja kugundua kwamba amehama pale Tabata. Nilipoanza kumhoji akawa anakataa, nikawa namtafutia visababu, fanya hivi nione, fanya hivi nione, kwa sababu nyumba yangu naijua. Akawa anashindwa kufanya vile vitu, mwisho akakubali kwamba kweli amehama. Kitendo cha kunithibitishia kwamba amehama, mimi sikutaka tena kuongea naye.
Ugomvi unaanza sasa. Jamaa anaanza kupambana na mama mkwe wake. Ashaanza kuona mapicha picha kwamba mama mkwe anajua kinachoendelea, naye pia anakibariki hicho kitu. Ehe, bro, endelea kusimulia.
Nikaanza kudili na mama yake, kwa nini umempokea mke wangu kutoka kwenye nyumba yake bila taarifa yangu, na wakati ni mke wangu? Ulipata taarifa yoyote kutoka kwangu? Kwa nini umemruhusu? Oh, mimi nilijua mmekubaliana, sijui. Nikamwambia hapana, sheria na dini inasema kwamba mke wangu hata akija kulala kwako, kwa sababu ni mke wa mtu, lazima uniulize mimi mumewe. Lakini mama ukufanya hivyo. Leo umemuona kaja na kenta kabisa na mizigo, napo vile vile ukufanya hivyo, mpaka nimekuja kugundua mwenyewe hapo, mamangu umenikosea.
Sasa huyu mzee baba alikuwa akipata changamoto kwamba akirudi Tanzania atafikia wapi. Aliamua tena kumchukulia huyu mwanamke wake nyumba nyingine ili akifika Tanzania afikie kwake na si magesti ama kwa mama mkwe wake. Endelea kaka, tunakusikiliza.
Tulipo nyingine nilivyokuwa nataka kurudi, nikamtumia hela tena, akachukua nyumba Ilala, akawa anakaa Ilala. Amekaa Ilala kwenye ile nyumba mwaka mzima, nakumbuka nililipa kodi mpaka kodi ikaisha. Mwaka wa pili nimelipa kodi kama miezi 3 amekaa, kanyesha mvua kubwa sana, maji yakaingia kwa mbele. Aliponitumia video kunionyesha, nikaona sehemu yenyewe ni ruva tu ndogo, nikaambia mwite fundi atengeneze hapo, maisha yaendelee. Akamuita fundi akatengeneza, siku mbili tatu akanianzishia tena figusi figusi, anataka kurudi kwao. Nikaona huyu mwanamke ana matatizo gani, ushaona bwana. Lakini mimi mwanamume ujue, navumilia tu, nikasema okay, poa, ngoja tuone anachotaka.
Akarudi kwao tena kwa baraka zile zile za mama yake. Oh, hapa nyumbani mbona hamna matatizo tu, kwa sababu kule iko peke yake, sijui nini na nini, anaweza kaumwa usiku, sijui nini, unajua wazazi. Nikasema haya mama, family life. Akarudi kwao, lakini tayari nikaingiwa na shoko, nikasema huyu karudi kwao, ina maana kila siku michezo yenyewe itakuwa ndo hii. Kama vipi, ngoja nimwache aendelee kupumzika pale kwao ambapo anapapenda. Mimi nikawa naendelea na maisha yangu. Sasa imekwenda kwenda imekwenda kwenda, mwenyewe akaanza tena kulalamika, oh, nyumbani mimi nimepachoka, nyumbani wananisema hata hela zangu hazikai, kila siku zinatumika tu, maana nashindwa hata kula kitu kizuri, kila kitu lazima nile na familia, hela yangu inatumika. Nikamwambia hayo ndio maisha uliyoyachagua, vumilia mama, ukichoka kukaa hapo utaniambia. Mimi nikawa nimekaza. Amekaa kaa pale kwao, kila mwezi namhudumia kuanzia kila kitu kama mke, chakula, hospitali, kila kitu. Nilikuwa na play part yangu kama mume bila kuteleza katika kila jambo. Baada ya hizo figusi figusi zote, mimi nikawa bado namchomolea kuhusu kumtafutia nyumba tena, kwa sababu yeye mwenyewe amelizika na maisha yale, kwa sababu siku zote nilikuwa nikichukua nyumba anarudisha, na ni nyumba zile ambazo anazichagua yeye na mimi nazikubali, lakini from nowhere anazirudisha.
E bwana we, kumbe mwanamke alikuwa ashaanza kumsaliti jamaa. Alikuwa ashaanza kugawa orodha mitaani bila kujali kwamba yeye ana mume, tena mume wa ndoa, na anamhudumia kila kitu. Sikiliza hiyo.
Nimekaa kaa nikaja kuambiwa na mpangaji wao mule mule ndani kwamba bwana wewe uko huko hujui kinachoendelea, mwanamke wako anatembea na mpangaji humu ndani kila siku wanashinda wote nje kwenye gari na nini na nini. Mimi nikasema unajua maisha ya vijana, nikasema ah, unajua ukiwa mbali utasikia mengi, cha msingi bora nichunguze nipate ushahidi mwenyewe kuliko kukurupuka. Basi bwana, mimi nikabidi niongee na shemeji yangu ambaye aliniozesha, ni kaka yake. Tie bwana shemeji, kuna moja mbili tatu nasikia kila siku napigiwa simu, lisemwalo lipo, hebu naomba nichunguzie hili swala. Huyo shemeji yangu yeye ni swala tano. Akanambia, shemeji, mimi nikipata uhakika sintokuficha kitu, nitakwambia. Kweli bwana, nilipokwenda haijapita hata siku tatu, yule shemeji akanipigia simu akanambia, Lama, ulichoniambia ni kweli, huyu mwanamke nimemkuta na huyu jamaa chumbani wamezima taa, nimempiga sana hivyo, hata hapa sasa hivi watu wamejaa hapa nyumbani. Mimi niko mbali, nikapaniki, lakini kwa sababu niko mbali tukagombana sana. Baadaye yale mambo tukaombana misamaha, yale mambo yakaenda sawa, mimi nikasamehe.
Du! Hii inauma sana aisee. Jamaa anamsamehe mwanamke wake licha amemsaliti sana, ila watu nao wambea kichizi. Sasa ndo nini kuharibu mipango ya watu hadi kupigana jamani? Kwani akiliwa si yeye, inakuhusu nini? Mjomba anarudi likizo Tanzania sasa. Sikiliza kinachotokea.
Niliporudi likizo, kwa sababu namba yule jamaa nikawa nishaipata. Niliporudi likizo, sikio nimeshika simu yake, simu ikaita namba ya yule yule jamaa, nikampa, nikaambia mke wangu, unakumbuka nilikwambia kuna ishu moja mbili tatu na ukaniomba msamaha ukakataa. Huyu nani? Oh, huyu ananiambia nimtafutie nyumba sijui nini. Nikamuuliza, lini umeanza kuwa dalali wa kutafutia watu nyumba? Nakumbuka nilimpiga kibao kimoja tu, Mwenyezi Mungu anisamehe, nilishapaga katika maisha yangu sitokuja kupiga mwanamke. Hayo mambo yakaisha. Nimekaa kaa, siku moja nikawa nimeshika simu yake. Wakati sasa nimeshika ile simu ile naichezea chezea upande wa imo, nikakuta message. Zile message nilipokuwa nazisoma nazikuta zinampa mtu location, alikuwa anakaa chumba cha uani, zinampa location mtu kufika pale nyumbani kwao, chumbani kwake, yani kwamba yule mtu akalale naye pale, anamwelekeza njoo, mamangu atakuwa amelala, akuoni geti hilo, fungua tu taratibu, utaingia. Ukifika uani zunguka, mtoto wangu atakuwa amelala, hawezi kukuona kwa sababu analala fofofo. Iliniuma sana, lakini ndo nimeacha juzi juzi, hata miaka haijaisha, nitaacha tena, nitaonekana mimi ndo naila, ushaona. Bado mzee nikapiga moyo konde, nikavumilia. Umeona bwana, kaniomba misamaha na kila kitu yakaisha, nikakausha. Tarehe yangu ya kurudi huku ilipofika, mimi nikarudi zangu.
Jamaa hakufa moyo licha ya usaliti wote huo aliofanyiwa na mke wake. Aliporudi Dubai, aliendelea kumhudumia mke wake bila kumpunja chochote. Sema demu anamfanyia uhuni na umafia maradufu. Msikilize hapa.
Kurudi huku sasa, nimekomaa, naendelea kumhudumia kama mke wangu kwa kila jambo, kama mwanamke aliyokuwa ndani ya ndoa anavyohudumiwa na mumewe. Nimemhudumia vya kutosha. Ulipofika mwezi wa 10 akawa na complain tena kwa ugomvi, mimi nirudi. Nikamwambia mke wangu, mimi nafanya kazi za watu, nafanya kazi za mikataba. Umeona bwana. Sasa wewe unapotaka kunipeleka hivyo, mimi nikirudi Bongo nikifeli, wewe utaishi na mimi? Acha mimi niendelee kutafuta, nitarudi tu. Kurudi mwezi wa 10, mimi na wewe tusijuane. Nikamwambia sawa, lakini mimi mwezi wa 10 sikurudi kwa sababu nikaona mbona hii panic ya mwezi wa 10 imekuwa nyingi.
Umeelewa bwana? Nikasema mimi nitarudi. Lakini baadaye nikafikiria nikasema basi nimfanyie mpango yeye aje huku. Sasa sijui alikuwa na matatizo gani katika nchi za Kiarabu, kwa sababu ana life ban, hata yeye mwenyewe ana life ban, nchi za Gulf zote hawezi kuingia. Nimejaribu kuapply visa mara mbili, ana life ban. Nimeenda mpaka mwenyewe migration kuulizia, ana life ban, haingii. Nilipomfuatilia vizuri kumbanabana, akanambia kwamba ashawahi kuingia Omani. Sasa sijui huko Omani alienda kudanga au huko Omani alienda kufanya nini, akapigwa life ban. Hiyo siri yake anajua yeye mwenyewe. Nikamwambia mke wangu, nilitaka nikulete Dubai uje kutembea, lakini una life ban. Umenificha hujai kusafiri, kumbe ushawahi kwenda nchi za Gulf, ushawahi kwenda Omani. Nikabaki na maswali yangu ambayo hayana majibu. Nikasema okay, family life, tuendelee tu, ukweli nitaupata. Mimi nikauchuna.
Msela anamtafutia namna ya kusafiri ili aende Dubai kuishi naye. Sasa akabaini kuwa yule mwanamke wake amefungiwa kuingia katika mataifa ya Kiarabu kwa sababu ya makosa aliyokuwa ameyafanya kule. Ila jamaa alikuwa hajui kabisa kwamba mwanamke wake aliwahi kusafiri kwenda nchi za nje. Sasa anaamua kurudi yeye Tanzania.
Mwezi wa 12 mimi nikarudi tena, nimemwambia kama leo tu, kesho mimi narudi. Kesho yake mimi kurudi, kwa sababu tayari yeye yuko kwao, mimi sijaenda kukaa kwao. Nikachukua hoteli siku 15 kwa sababu niko na emergency leave 15 days. Kaja akanipokea airport, tukaenda kukaa hotelini siku 15, na nimefanya siri, naomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Leo ndo naongea na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hakuna mtu yoyote anaojua, kwa sababu nilisema nakuja emergency tu mara moja, alafu niondoke. Mwezi wa Ramadhani sio mbali, Disemba mpaka mwezi wa 5, nitarudi mwezi wa 5. Mimi nikaja Bongo. Nilipokuja Bongo, nilipomwona mke wangu nikaona amenenepa sana. Nikasema ah, family life, matunda yangu hayo ndo anakufanya unenepe. Like a jokes. Lakini kitendo cha unapolala na mkeo, unapofanya naye mapenzi, kuna reaction fulani unaziona, yani hayuko sawa. Akivua nguo nikiangalia tumbo, naona tumbo sio lile lake ambalo nimelizoea la kawaida. Nikaangalia, nikajilizisha, nikaona huyu mwanamke ana mimba. Na nilipoangalia nikahisi si chini ya miezi 3, miezi 4, lakini je, nikisema nilianzisha hapa lazima litakuwa tifu la ukoo. Likiwa tifu la ukoo na ndugu zangu watajua kama mimi nimerudi, na sikutaka mtu yote ajue kwa sababu nimekuja emergency, unajua kumridhisha mke wangu, sio kumridhisha mtu mwingine tena. Unajua mapenzi yanapokuwa na nguvu kuliko kitu chochote. Basi bwana, mimi nilipohisi huyu ana mimba nikasema ngoja nikaushe, nikakausha. Lakini mwanzo kuna plani ilinipa, nikasema nichukue simu yake nitafute, naweza nikapata namba ya huyu mtu, nimpigie simu au nimtumie message ili nimuongope ongope nitakavyojua aje hapo hotelini akutane na mwanamke wake, niwafungie chumbani, ikiwezekana niwaue wote. Hiyo ndio ilikuwa plani yangu.
Toba roho yangu. Demu amenasa ujauzito. Kumbe alikuwa anamsisitiza kurudi ili amsingizie mimba kabla haijaonekana sana. Sasa ishu ishabumburuka. Jamaa kauchuna kama haelewi kinachoendelea. Sasa anatamani kumuua kabisa mke wake na huyo jamaa aliyemtia mimba, lakini anaamua kusamehe. Msikilize hapa.
Nilipoondoka, nilipokuja zangu Dubai, nimekaa Dubai mwezi wa kwanza ulipo, akanitumia message akaniambia ana mimba. Kwa sababu aliponiambia ana mimba nikaambia nashukuru mama, Mungu kasikia kilio chetu, lakini namsanifu. Ulipofika mwezi wa pili akaanza kunilazimisha ninunue vitu vya mtoto. Sasa vitu vya mtoto anavyotaka ni vitu vingi alafu vya gharama. Nikamwambia mke wangu, ndo kwanza mimba ina miezi 2. Leo nataka ninunue vitu. Just wait, mimba ifike hata miezi 6. Oh, nataka nifanye baby shower sijui nini. Nikamwambia mama, baby shower gani unafanya na mimba miezi 2? Au unataka kuleta uchulo na huyo mtoto naye afe kama mtoto wetu mwingine? Oh, we mtoto umpendi sijui nini sijui nini. Nikamwambia no, nampenda mtoto wangu lakini lazima tuende na wakati. Kwa nini unakurupuka hivyo? Subiri, mimi niko nje, hela napata, nitakufanyia kila kitu, hata kwa wakati mmoja nitakutumia. Vuta subira. Huo mwezi wa pili sikio nikamuuliza, mbona unang'ang'ania hivi? Kwani mimba na miezi mingapi? Akanitumia picha, kuna vitu kachukua chukua Instagram, sijui socks, sijui vinguo, sijui nini. Akanitajia tajia bei zake, nikakalculate kama dola 200. Nikamtumia, haya nunua vitu vya mtoto. Akanunua vitu vya mtoto. Nikaambia vuta subira. Bado ugomvi ukawa unazidi. Sasa mwezi wa pili nikamuuliza, kwani hiyo mimba ina muda gani mpaka sasa hivi? Akajichanganya akasema miezi 3. Nikaambia itakuwaje miezi 3 wakati mimi nimekuja Disemba 6 nimeondoka Disemba 21. Piga mahesabu siku niloingia tu, kwa mfano mimba imeingia leo ingefika miezi 3. Sasa kwa sababu akashtuka akashajichanganya, ukawa ugomvi tena mkubwa. Maana yeye ni mtu wa kujifanyia yeye mtata sana unapomhoji. Anapenda yeye akuhoji lakini wewe usimhoji. Mimi nikampotezea kwa sababu nina evidence zangu.
Mashoga wa huyu mwanamke wanaanza kumwonea mshikaji huruma. Sasa wameanza kumpa data kimya kimya kwamba ni kitu gani kinaendelea. Hebu sikiliza bwana, nisije nikakuchosha.
Mwezi wa pili huo huo, mwezi wa tatu nikaanza kupigiwa simu na rafiki zake.
Oh kaka, samani sisi hutujui sijui nini na nini, tumeamua kupigia simu kwa sababu wewe ni kaka yetu na tunakuona ni kaka mstaarabu ambaye una play part na familia yako vizuri, lakini huyu mwanamke uliomuoa sio huyu mwanamke wako malaya, anatembea na mtu fulani, ndio huyo dogo anonitajia anafanya kazi yeye na uzaduka pale. Nilikuwa na mdogo miaka 25 26 hivi.
E bwana, hii story itaendelea tena kesho. Bila shaka wote mmesononeka na mmejifunza kitu hapa kwamba mapenzi yana ups and downs, yana matatizo, kushuka na kupanda, changamoto ni nyingi sana, lakini vinginevyo ni imani yangu kwamba wadada wengi wametamani sana kumpata mwanaume wa namna hii ili waweze kupata msamaha, lakini na huduma kama hizi, kwa sababu kiujumla ni kwamba ni ngumu kumpata mtu wa namna hii kwa siku hizi. Siku hizi ukimpiga ngumi ya sikio naye anakupiga ya jicho. Ukimuuliza unajisikiaje, naye anakuuliza unaonaje. Kwa hiyo ni mapigo juu ya mapigo, hakuna mtu wa kukufanyia wema zaidi ya huyu jamaa. Sasa nisikuchoshe, mimi nikuage tu, lakini kuambia kwamba hii story itaendelea na utaendelea kula uhondo kama kawaida.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.